Karibu tena Datani, karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tutakwenda pia kutazama data katika mchezo wa jana, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwaalika Alhilal kutoka Sudani, na mchezo huo ulitamatika baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, karibu tena Datani.
Bana, shukran, shukran sana.
Bana, karibu na moja kwa moja tuingie kwenye hoja ya msingi kweli kweli, kutazama mchezo wa jana. Wekundu wa Msimbazi Simba walilazimishwa sare ya bao 1-1. Hii inaleta picha gani kwa ujumla kuelekea kwenye michezo ya kimataifa?
Ni kitu kizuri kwa wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, especially au hasa kwa kucheza dhidi ya Alhilal Omdurman, kwa sababu Simba kwa sasa mwenendo wao katika ligi wapo kwenye kiwango, ijapokuwa wanashika nafasi ya pili, wamezidiwa pointi 6 na Yanga yenye pointi 59, wana pointi 56, lakini unaona ni kiwango cha 80% kwa sababu pointi 56 katika pointi 66 zitokana na mechi 22 si kiwango kibaya, ni kiwango kizuri, wakiwa na mabao 54 alafu wameruhusu mabao 13. Wanajiandaa kwenda kucheza mechi ya kwanza ya utangulizi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucheza dhidi ya Horoya ya Guinea, na watakwenda ugenini. Sasa kucheza dhidi ya alhilal Omdurman ni jambo zuri kwao, kwa sababu kwa kufahamisha tu ni kwamba na yenyewe alhilal Omdurman hapa tunapozungumza ndio inayoongoza kwenye ligi kuu ya Sudan, ambayo ni ligi bora nambari 8 barani Afrika ikiwa na pointi 34. Kutoka wao juu ndio tunafuatia Tanzania, tuna pointi 29 ambao sisi ligi yetu ni nambari 9. Sasa kwenye mechi yenyewe ni kwamba kilichokuwa kitu kizuri kwa Simba ni kwamba alhilal walipanga mashine zao, yani wachezaji wao nyota ambao ndo mara kwa mara wanawatumia kikosi cha kwanza walikuwemo kikosini. Hapa nazungumza wachezaji kama Ibrahim Imoro, nazungumza wachezaji kama Mohamed Abdurrahman, nazungumza mchezaji kama Makabi Lilepo, unazungumzia Fabrice Ngoma. Hao ni wachezaji bora sana, kina Jaju, wote hao wamewasajili. Huu ndo wengine wengi, sio wote, ndio msimu wao wa kwanza katika alhilal, ambao ni usajili kutokana na recommendations, mapendekezo ya benchi la ufundi lililoongozwa na Florent Ibenge, mshindi wa taji la kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita akiwa na RS Berkane. Sasa Simba kuipata timu kama ile ambayo inaongoza ligi ya Sudan ikiwa imecheza mechi 17 ina pointi 49 ambayo ni performance hapo ya 86% kwa sababu pointi 40, amini pointi 44, wana pointi 44, 44 kati ya pointi 51 walipaswa kuzipata kwa mechi 17. Maana yake hapo ni kiwango cha performance, yani kiwango cha ufanisi cha 86%, ni kiwango bora sana. Watazamaji wako wajue, tunarudia mara kwa mara ni kwamba unachukua hizo pointi 44 chini unaweka pointi 51 ulizopaswa kupata pindi wangeshinda mechi zote 17, unazidisha mara 100 ndio utapata 86%. Lakini hiyo sio story kubwa. Story kubwa ni kwamba wanafunga mabao kama wanavyotaka katika ligi kuu ya Sudan. Hapa tunapozungumza hizo mechi 17 wana mabao 42. Alafu wameruhusu mabao 12. Maana yake hapo ni kama ni goal difference, yani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni 30. Sasa ndo timu hii ambayo yenyewe inajiandaa kwenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambayo kule nayo ina performance ya kiwango cha 85.96% kwa sababu Mamelodi kule katika mechi 19 za ligi kuu ya Afrika Kusini wao wanaongoza wakiwa wana pointi 49. 49 katika mechi 19, mechi 19 maana yake walitakiwa wana pointi 57. Sasa unaposema 49 katika pointi 57, hesabu zetu hizi ukizidisha mara 100 utapata 85.96 ambayo ni almost 86% kama alhilal. Sasa alhilal wanajiona wana haja ya kucheza na timu iliyo kwenye kiwango bora ili kuwawezesha kwenda kuwakabili Mamelodi Sundowns. Wamepata show nzuri kwa kucheza dhidi ya Azam, si ndio? Lakini walicheza pia dhidi ya Namungo. Lakini sasa wamekutana na Simba ambayo performance yake ni karibu 80% plus, ni 80% plus. Sasa kwenye mechi sasa yenyewe, huku nimekupa tu utangulizi wa timu zenyewe kuzielezea na kwa nini kiufundi ni muhimu zikakutana. Ni kwamba alhilal wamewapanga wachezaji nilokutajia, lakini Simba wakaitumia vizuri mechi hii kwa kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao tunasema ni backup, ni wale wasaidizi kwenye nambari husika, kwa sababu kwa hapa walipo, kwa viwango walivyonavyo wachezaji, unagundua kwamba Simba kwenye kupanga kwao, goalkeeper mara nyingi anacheza Aishi Manula, namba 2 anacheza Kapombe, Tatu anacheza Shabalala. Hapa katikati mara nyingi wanacheza Onyango, anacheza na kina Inonga, si ndio? Mbele hapo unamkuta kina Sadio Kanouté, lakini unamkuta Muzamiru, mara nyingi unamkuta Sako, unamkuta pale mbele pale Jabaleke hivi karibuni amekuwa akipata nafasi baada ya kuingia katika dirisha dogo, lakini pia kuna kina John Bocco na wengineo. Lakini jana walipata nafasi mpaka wale ambao walikuwa na majeraha kwa siku kadhaa hawakuwa katika kikosi cha Simba wamepata nafasi, lakini wako ambao wale tunaosema ni backup players ambao huwa hawapo katika kikosi cha kwanza lakini walipata nafasi. Hapa nazungumzia golikipa kwa mfano Kakolanya, nazungumzia Jimson Mwanuke namba 2, nazungumzia Gadiel Michael, nazungumzia Kennedy. Amekuwa akicheza baadhi ya mechi lakini hii ameanza. Lakini nazungumzia Sawadogo, si ndio? Lakini nazungumzia Augustine Okrah, nazungumzia Dogo Janjo nani Peter Banda, maana kwa muda mrefu alikuwa anaumwa, lakini wakawa pamoja na kina Baleke, lakini baadaye alikuja kuingia kina Kiombo na wengine pia wakaja kuingia. Nasema hivi kwa sababu katika kucheza kwao unaona kabisa kuna wachezaji walionyesha kiwango kizuri sana kiasi kwamba inawapa nguvu benchi la ufundi chini ya kocha Robertinho na mwenzake Juma Mgunda, Pape, Guardiola Mnene pamoja na ule Mtunis kocha Onane msaidizi, wanaongezea wigo pindi ikibidi mbele ya safari. Ikitokea mchezaji A katika kikosi akawa na shida yoyote, iwe labda suspension, yani amesimamishwa labda kwa kupata kadi za njano au vyovyote vile, adhabu au injuries kwa maana ya kuumia, basi wengine wakapata nafasi, au mipango kazi tu ya mwalimu kwa kuona kwa mechi hii tumpange fulani, kwa sababu hao waliopata nafasi jana wengi wao wameonyesha kiwango kizuri sana. Mchezaji kama Jimson Mwanuke amejitahidi kucheza kwa ufanisi kiasi kwamba unajua ikitokea Kapombe limetokea lolote anaweza akachukua nafasi vizuri tu. Kina Kennedy na Inonga hawakucheza vibaya, walicheza vizuri, lakini outstanding performer to me ni pamoja na, yani waliocheza vizuri ni pamoja na Kakolanya. Kama unakumbuka vizuri mechi imeisha 1-1, lakini waliochangia kwa 1-1 ni pamoja na Kakolanya, kwa sababu alicheza michomo kadhaa ambayo pengine pasina umakini wake ingeweza kusababisha matokeo yasiwe 1-1, yani kwa maana kwamba ALHILAL OMDURMAN ongeza kupata mabao zaidi ya moja. Kumbuka michomo kadhaa imepigwa na Fabrice Ngoma, Makabi Lilepo mwenyewe, lakini Mohamed Abdurrahmani na mingineyo. Ilikuwemo mpaka kuna situation, kuna hali ya 1v1 tunasema, yani mshambuliaji na kipa Kakolanya, lakini aliweza kucheza kwa ufanisi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba inawaongezea nguvu benchi la ufundi, likitokea lolote kwa Manula, Kakolanya anachukua nafasi yake kwa uzuri na kwa usahihi kabisa. Lakini Peter Banda kutoka injuries, kimbia yake mikimbio mizuri, lakini Okra japokuwa alikuja kuumia, lakini naye mikimbio mizuri. Baleke ameendelea kuendelea kuelewana na wenzake, tunaita chemistry. All in all, naweza kusema ilikuwa na mambo mawili, faida na hasara kidogo, kwa sababu hamna jambo zuri tupo likawa halina hasi. Faida ndio hiyo ninayosema, wachezaji wameweza kupata nafasi wale ambao pengine huwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo imewajengea kujiamini na wameonyesha uwezo. Lakini vile vile mwalimu anapata nafasi ya kuona wapi penye mapungufu katika wachezaji akawaboreshe. Mchezaji kama Sawadogo bado ana kitu cha kufanya ili kujihakikishia kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba, kwa sababu ufanisi wake huwezi kulinganisha na partnership ya Kanuti pamoja na Mzamiru. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya. Lakini wengine walipokuja kuingia kipindi cha pili kama kina Kapombe, kina Boko, kina Chama, au wana uhakika kwenye kikosi cha kwanza so far kufikia jana. Kwa hiyo wamekuja tu kuongeza ambacho sio story kwa Simba, kwa sababu siku zote wamekuwa bora. Kina Shabalala siku zote wamekuwa bora. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hiyo ni upande chanya, yani manufaa kwa Simba, kwa sababu wameanzisha second string, yani wachezaji ambao sio wa kikosi cha kwanza, lakini wakaonyesha kiwango kizuri. Wale wengine walikuja kuingia kipindi cha pili, lakini still mwisho wa siku matokeo yamekuwa 1-1 dhidi ya ALHILAL OMDURMAN iliyopanga mziki wa kwelikweli. Kwa kukumbushia tu watazamaji wako, mchezaji kama Makabi Lilepo, ALHILAL OMDURMAN walimnunua kwa fedha ya hapa, tukiweka kwa fedha ya hapa ni bilioni 1.3, yani bilioni 1 na milioni 300. Kwa kuwafafanulia zaidi, mwingine anaweza sijui bilioni 1 ni nini. Bilioni 1 ukiwa nayo ukawa unatumia kila siku shilingi 50,000 kila siku, basi wewe utakuwa kazi yako unashika tu simu yako au laptop, au Kishkwambi, unafuatilia matangazo kutoka Data Sports kwa miaka 54 na miezi 8. Hufanyi kazi yoyote ukiwa na bilioni 1. Kila siku unatumia 50,000.
Bilioni 1 kila siku 50,000, inafika miaka 54.
Kila siku 50,000. Miaka 54 na miezi 8 ndio itaisha. Yaani unadili tu na Data Sports, Data Sports, Data Sports, Data Sports. Hamna kitu kingine. Na kunywa juisi na maji. Bas, kwa miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha senti ya mwisho katika bilioni 1. Sasa wamemnunua kwa bilioni 1 na milioni 300. Ndio yule mwenye namba 34 yule alokuwa anamsumbua sana Gadiel Michael kipindi fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kikosi cha aina gani. Lakini hapo unapotaja kina Ibrahim Imoro, unapotaja kina Jaju, unapotaja Mohamed Abdurrahman, ndio kikosi chenyewe hicho cha ALHILAL Omdurman. Sasa kitendo cha Simba kucheza nao ni mechi ya kirafiki ndio, lakini na vitu vya kujifunza katika kuboresha kikosi. Kama nilivyotoka kusema, ni manufaa kwa kocha Robertinho. Upande hasi ni injuries ambazo amezipata. Mtu kama Baleke, Mungu amsaidie awe fiti kiasi kwamba aweze kuwa miongoni mwa wachezaji wa kuweza kutumika katika mechi yao dhidi ya Horoya. Hapa inahitaji sala na maombi na jitihada za madaktari, si ndio? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue ampe shufaa, ampe unafuu ili aweze kurejea, kwa sababu vinginevyo mechi ile imemzalishia majeraha. Lakini pia Augustine Okrah kwa muda mrefu alikuwa nje kwa sababu ya injuries, kwa majeraha. Amepangwa jana, amepata majeraha tena. Sasa sijui kama imemtonesha au majeraha mapya. Kwa hiyo hii ni upande hasi. Lakini wengine wanaweza kusema unajua kipindi hiki kupaswa kucheza mechi, unajua unaweza kupata injuries na nini. Hapana. Mchezaji siku zote wewe mtu wa kucheza. Kama sio mechi basi mazoezi, hata mwenyewe unapasha peke yako. Kama ni kupatwa injury unaweza ukapata vile vile katika mazoezi, katika kupasha mwenyewe peke yako. Wakati mwingine hata una sprint tu mwenyewe au una trot ile kukimbia sio kwa kasi sana, lakini bado unaweza kujikuta unapata injuries. Wakati mwingine kwa mchezaji unaweza ukapata jeraha hata bafuni unaoga ukateleza, ukajikuta ukakosa msimu mzima au kari yako yote ikaishia hapo. Kwa hiyo hiyo ni upande hasi, lakini kwa kwamba wachezaji wawili wameumia. Kwa hiyo watahitaji subira, jitihada za madaktari kama nilivyosema, na maombi na sala ili Mwenyezi Mungu apate utimamu warudi kuitumikia Simba katika mechi yao ya awali dhidi ya Horoya. All in all, ni mechi ilikuwa nzuri kiufundi, itakuwa imewasaidia Simba katika kuelekea mechi yao dhidi ya Horoya.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, data zimejaa kweli kweli.
Nami nashukuru pia, unakaribishwa.
Sawa sawa. Ni Ramadhani Mbwaduke, na tunaposema kwamba sisi ni Data Sports tunamaanisha labda tu ni kufanyia uchambuzi na mimi kidogo ya Ramadhani Mbwaduke ambao ameufanya. Ameeleza kikosi ambacho cha Simba kilichoanza, amekitolea ufafanuzi zaidi kwamba kikosi kilichoanza sio kile ambacho wengi labda walitarajia. Huenda pia ndio maana amepelekea matokeo haya kuwa sare ya bao 1-1. Lakini pia Mbwaduke ameeleza hasara na faida katika mchezo huu ambao jana uliisha kwa sare ya goli 1-1. Hii ni Data Sports, na unapochagua sisi kumbuka pia umechagua data za kimichezo zaidi. Niendelee kukupongeza wewe ambaye unatufuatilia wakati huu, lakini pia nikwambie endelea kuwa nasi kwa maana sisi tunakusogezea taarifa zenye ukweli na uhakika zaidi. Nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J, na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Nimshukuru pia nyuma kamera direct Allen TZA Mtumbadi amefanya pia tunaonekana vizuri kweli kweli. Mimi na Ramadhani Mbwaduke, bye bye.